Duniani limeahidi kujenga uwanja wa mchezo wenye viwango vya kimataifa kwa lengo la kuendeleza mchezo huo hapa nchini. Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Nape Nnauye na Rais wa Shirikisho la Mchezo wa Magongo Duniani Leandro Negre wamesema ujenzi wa uwanja huo utakapokamilika, basi Tanzania itakuwa na uwezo wa kuandaa mashindano ya kimataifa ya mchezo huo wa magongo.
Ya kucheza hoki, na sisi upande wa serikali alichotuomba ni kupata ardhi na tumekubaliana na viongozi wa hoki wa Tanzania watatuandikia barua, na sisi wizara yenye dhamana ya michezo tutazungumza na wenzetu wa Wizara ya Ardhi tupate eneo kwa ajili ya kuweka huo uwanja mzuri wa kisasa ambao utatolewa na wenzetu wa shirikisho la hoki duniani. Na wa Afrika, rais wa Afrika yeye ametuahidi kuongeza miundombinu katika uwanja huo zikiwemo mataa na vitu vingine kuhakikisha uwanja unakuwa na hadhi ya kuchezwa michezo ya kimataifa.
If we can achieve that soon, I am sure that the hockey in Tanzania grow up immediately. As just telling, as a team sport, hockey is giving better opportunities than other top team sports because they are very professional.
Mashindano ya kuwania kombe la Afrika kwa mchezo wa magongo yatafanyika hapa nchini mwezi Februari hapo mwakani.